Wakizungumza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Igunga, Elibariki Kingu, jamii ya wakulima walioandamana hadi ofisini kwake wamesema mapigano hayo yametokea mwishoni mwa wiki, ambapo wamedai kuvamiwa na wafugaji hao wakiwa na mikuki, pinde na mishale, wakiwataka kuliachia eneo wanalolilima kwa ajili ya malisho ya mifugo yao.
Watu watano tuliwakuta wameshauawa, 20 hawajulikani walipo, nyumba 7 zimechomwa moto na mali zao zikiwemo ndani. Hayo ndio matukio yaliyotokea kule. Na mashamba zaidi ya hekari 44.5 zimemalizwa,
Vitu vingine havipo.
Zimemalizwaje?
kuliwa na ng'ombe, kuharibiwa kabisa.
Wameuawa watu watano kwenye vita kati ya wakulima na wafugaji ambao walibeba mishale kabila la Wabarabaig na Ng'ati. Maiti tulizookota tano, watu wengine 20 hawajulikani walipo, na tulivyoenda kubeba tulibeba wale walioko barabarani, wale waliokuwa wameuawa mashambani mpaka sasa hatujui ni wangapi.
Mkuu wa wilaya ya Igunga Bwana Elibariki Kingu amelaani vikali kitendo hicho cha wafugaji kutoka wilayani Kishapu kuwavamia wakulima hao wanaojihusisha na kilimo cha umwagiliaji kando kando ya mto huo na kuwashambulia na hatimaye kusababisha mauaji hayo, na kuwa serikali itawatafuta na kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kujihusisha na mchakato mzima na kusababisha mapambano hayo, hata kama watakuwa ni viongozi wa serikali au wafanyabiashara wakubwa.
Jana ng'ombe wameachiwa. Ninajua huenda ilikuwa ni hekima, lakini tunawezaje tukaruhusu ng'ombe wakaondoka na wakati kuna maiti za watu watano wamelala na wenye ng'ombe mpaka sasa hivi hajakamatwa hata mmoja? Kuna nini hapo? Na kama tutafikia stage ya kuwaruhusu wafugaji watake kulivuruga taifa la Tanzania kwa kujichukulia sheria mikononi, kuona kwamba wanaweza wakafanya chochote, kuua watu wetu, na viongozi wa dola na serikali tukaonekana kwamba tunachukua hili swala simple simple, mimi nasema katika wilaya niliyopewa na Mheshimiwa Rais kuiongoza, hili silikubali.
Baada ya maandamano hayo ya wananchi, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Igunga iliamua kwenda kutembelea eneo la Magogo ambapo watu hao wanadaiwa kuuawa na kujionea hali halisi, ambapo walifanikiwa kumwokota mzee mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Bakari Sumuni maarufu kwa jina la Mkwangu wa Lami, ambaye anadaiwa kujeruhiwa na wafugaji hao na kutumbukizwa ndani ya mto akiwa na majeraha kichwani na shingoni ambayo tayari yalikuwa yameanza kuingiliwa wadudu. Nikiripoti kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, Steven Wang'anyi wa ITV.